Ni janga ambalo lipo limenasibishwa katika mwezi huu wa Shaabani. Janga hilo mwishoni wa mwezi huu kuna baadhi ya ndugu zetu hadahumullahu taala min alfusaq wal mujrimin, kwamba wanaweka kuna kitu kinachoitwa vunja jungu. Hii vunja jungu ni katika masala ya muharrama. Watu hukusanyika wakafanya yale mambo ya ushari, mambo ya maasiya na ijramu ya kila aina, wakiona kwamba sasa kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekaribia, sasa inabidi ufanye kila kitu umalize katika maasiya ili uingie katika Ramadhani hali yako wewe ufanye tena mpaka pale mwezi utakapoisha. Huu ni musiba na hii ni ghafla ya hali ya juu, na huko ni kumfuata sheitan na kufuata hawa nafsi. Vitu hivyo vunja jungu, haya ni mambo ya muharram. Waislamu, adduat, ashuyukh, kwamba kusimama kupiga vita vitu hivi, kwa sababu ni hatari yake ni vitu ambavyo vinasibishwa katika dini. Hii ndio hatari, kwamba inasibishwa katika dini. Sasa wale vizazi vinavyokuwa wanaona kwamba hili ni katika dini, kwa hiyo kuna kitu kinaitwa vunja jungu. Hakuna kitu kama hicho. Vunja jungu, jambo hili ni jambo la haram, ni jambo la maasiya. Wengine wamefikia ikifika mwishoni mwa Ramadhani, mwishoni mwa Shaabani, sasa katika vunja jungu yao, sisi bwana hatufanyi mambo ya muziki wala maasiya. Mtu anakusanya kusanya sasa vyakula vizuri vizuri vile mchana, anaanza kula sasa, ameweka matunda haya, ameweka haya. Le, kwa nini? Sasa si unajua mwezi unaondoka, tunavunja jungu kiaina aina. Hakuna kuvunja jungu kiaina aina. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atakayefanya jambo ambalo halijathibiti au sio katika dini yetu hii, jambo hilo litarudishwa. Au man adatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hadithi hizi na misingi hii ni ya kukemea vitu kama hivi, ni vitu vya maasiya na vitu vibaya, bali ni mwezi wa kufanya taa, na taa kubwa kabisa ni ile ambayo tumeelezea ya somo wal qira'atul Qur'an.